Kwa sababu umeona adui wako pale na hakuna shortcut. Mwathani, tutakutana na yeye, nitaenda wapi? Lakini Mungu anasema tuwe huru kama yeye, tuweze kuwapenda na majirani wetu. Kama Saumu tutaweza kufaulu katika maisha, kama Madam Jane tutafaulu katika maisha tunapowapenda jirani zetu, tunapowapenda walio adui zetu. Mungu aweze kutubariki tukijua kwamba kuwa na adui ni baraka, kwa sababu una tunda ambalo adui hawa wanataka kutoka kwako, lakini zidi unaendelea kumpenda, ndiyo matunda hayo inabarikiwa na kujaa kwa ukubwa. Kabla sijamaliza, acha niokoe ombi la kamili.
Zaeni matunda Yesu,
Tukiungana na Yesu akiwa ndani mwetu nasi tukiwa ndani mwake, tutakuwa na amani, matunda mema, tutakuwa na furaha, tutakuwa na uvumilivu, na zaidi ya yote huruma na upendo yake Mwenyezi Mungu. Tutakuwa kama Daudi, tutashinda kwa sababu ya kuwapenda adui zetu ambao hawataweza kuondoa ndoto zetu na mipango yetu na maombi yetu itaweza kujibiwa kwa sababu Mungu yuko ndani mwetu. Tutaweza kutambulika na kuweza kushinda kama Madam Jane ambaye aliishi maisha ya kawaida na akaweza kubarikiwa. Hata na sisi tutaweza kubarikiwa tukiishi maisha hayo, sio kwa sababu ya hekima yetu, lakini Mungu akiwepo pamoja nasi mambo yote itawezekana. Mungu awezidi kutubariki katika mwaka huu wa matumaini, ili mipango yetu na mipango yetu, ndoto zetu na pia maombi yetu aweze kuyajibu kwa wakati wake. Uzae matunda.